Mungu amemuumba mwanadamu na akampa nguvu juu ya mambo mengine kuyatolea maamuzi na akawa vile vile.
Amen.
Sasa watu wengi mnashindwa kuwa na mafanikio kwa sababu huna, yani unaamini kwamba kitu kile unachokiona kimevaa mwili ndio unatakiwa ukipate, au ndio unatakiwa ukiona. Ukiambiwa utakutana na simba pale, ukutane na simba. Lakini watu wengi ambao wana imani wanafanikiwa kwa yale ambayo wanaambiwa na watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najaribu kumaanisha kitu gani? Chakula mnacholishwa mahali hapa cha kiroho, kuna siku utakuja sio kuomba kama unavyokuja kwa sasa hivi.
Amen. Yes. Yes.
Ukija unasema, Mungu naomba unipe gari mwakani, Mungu naomba unipe biashara. Lakini chakula ambacho mnalishwa mahali hapa na prophet, kuna siku, sio kuna siku, wakati unakuja utakuwa unakuja mbele za Bwana na kusema, Mungu nakushukuru kwa kile kiwanja ulichonipa. Mungu nakushukuru kwa watoto ulionipa.
Oh yes.
Mungu nakushukuru kwa sababu hakuna anayeumwa.
Amen.
Nakushukuru kwa visa yangu ulionipatia.
Amen.
Mungu nakushukuru kwa wema wako.
Amen.
Nakushukuru kwa wema wako.
Amen.
Nakushukuru kwa mafuta ulioniwekea juu yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hautafika huku kama usiposikiliza kile ambacho unaambiwa na prophet au na mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna kiashiria kwamba kuna jambo linakuja.
Amen.
Sasa jiandae. Nataka nikupe siri moja. Wewe hata kabla hujazaliwa, shetani alishaona kwamba utazaliwa. Bado hujaelewa. Wewe kabla hujazaliwa, shetani alijua kwamba utazaliwa. Na aliona mafanikio yako ambayo yako mbele. Ni ngumu kujua hilo. Unajua, unaweza kama wewe ni mzazi, watoto wako unaweza ukawaangalia ukajua huyu hata nisipokuwepo ataweza kuangalia familia, si ndio? Shetani yuko hivyo. Na ndio maana unaona kwamba anaona mafanikio yako mbele Mungu ambaye amekupatia, kwa sababu yanaenda step by step, anakuwekea vikwazo fulani ili usifike pale, si ndio? Unanielewa? Kuna mtu upo kwenye mahusiano, lakini kila ukiingia kwenye mahusiano yanavunjika. Kila ukiingia kwenye mahusiano wewe ndo alafu ni mzuri kabisa. Sasa kinachotuponza watu ambao tupo ndani ya kanisa ni kushindwa kusema ukweli. Upo kanisani alafu unamiminika mbele za Bwana, lakini ukirudi nyumbani, yani ukirudi nyumbani unaona nyumba chungu. Sasa kuna mtu mwingine yupo alafu yupo kwenye mahusiano mzuri kabisa, mume wake mzuri kabisa, mke wake mzuri kabisa, lakini lugha inakufanya mahusiano yako yashindwe kudumu. Mwingine huwezi kusema, ukiachiwa 50,000 basi wewe ni matumizi ya siku moja. Yaani upo kwenye mahusiano wewe kila siku mume wako akirudi nyumbani ni wewe vile vile. Mume wako kila akirudi anajua mke wangu yuko hivi, hakuna mabadiliko yoyote, ndio yule yule. Hivyo hivyo. Lakini tutakapoitibu ndoa yako, mahusiano yako, kila ukirudi mume wako anakuona mpya. Kila ukirudi mke wako anakuona mpya. Kila ukirudi anaona kuna mabadiliko fulani. Haleluya.